Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha, baada ya Maimartha bwana kuwa amefunguka kwamba Ricardo Momo na mke wake Miss Nino wana ugomvi. Hata Miss Nino wakati anajifungua huyo mtoto ambaye amepewa jina la Alia, Ricardo Momo alikuwa hayupo, alikuwa yuko zake huko Dodoma anakimbia marathon. Sasa Ricardo Momo bwana akaamua kuandika ujumbe mrefu kweli kweli kwenda kwa Miss Nino akimuomba nafasi ya kwenda kumuona mtoto na kumsalimia mbele ya mama yake mzazi Miss Nino, ambako Ricardo Momo ameandika kuwa asante mke wangu kwa kunizalia mtoto mzuri na tambua hakuna mwanamke yeyote anayekuzidi thamani katika moyo wangu isipokuwa wewe pekee. Tambua hakuna mwanamke yeyote anayekuzidi thamani katika moyo wangu isipokuwa wewe pekee. Mimi nakupenda sana na nisamehe kwa kila kitu, na naomba ruksa yako nije nimuone mbele yako binti yetu mzuri. Naona bwana, so naomba ruksa yako nije nimuone mbele yako binti yetu mzuri. Maoni ya watu kiukweli ni mengi. Kila mmoja hapa ameongea lake. Huyu hapa anasema kuwa tuheshimu sana mtu anayetupa umbea jamani, maana anaupata umbea kwa tabu sana. Kwa sababu kwamba yani ukianza tu na uwe unaambiwa najua kitu cha moto. Huyu akaja akasema Maimartha, tunatafuta watoto usiku huu please. So Maimartha hii habari bwana aliposti usiku sana. Huyu akaja akasema kuwa kiboko anasema kibo kama kweli na akakubali, basi huyo si mwanaume kamili, kaolewa. So huyu hapa anasema kuwa kama Ricardo Momo kweli kafanya hivyo na mwanamke ndo akampa ruksa kwenda kumuona mtoto. Huyu hapa anasema huyo sio mwanaume bali kaolewa. Huyo sio mwanaume bali kaolewa. Amepandwa kichwani. Amepandwa kichwani. Huyu akaja akasema kuwa Damai, mi sikuweza ise. Kwa sababu kwamba hali ya tena, kwa sababu kwamba kwa kweli hatukuja hapa kucheza. Mtoto wa Maimartha, anasema moto wa Maimartha ni wa manailoni. Huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema mai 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 utakufa kinywa wazi. Huyu anasema mai, siku nyingine uwe unapumzika, unampa mumeo kidogo. Huyu anasema kwamba mume mwenyewe anafuatilia umbea. Huyu akaja akasema nasikia eti wameshaachana. Kwa sababu kwamba basi hii familia haifai. Halafu anajifanya ana dini mpole, ogopa mwanaume anayeinamia chini. Kwamba anayeinamia chini. Wachimvi hao, wachimvi manake nini? Kwa sababu kwamba Ricardo Momo ulisema waandishi wasiwe waoga, wawe kama Maimartha, matokeo yake ndo haya anakuzungumzia. Huyu anasema kwamba unalala umesomea nini? Huyu akaja akasema ila Maimartha, I love you so much. Kwa sababu kwamba hicho kicheko sasa, kwa sababu kwamba ndio bongo, kwamba ndio bango lilikuwa hospitali kipindi Diamond Platnumz anaenda. Ndio bango ilikuwa hospitali kipindi Diamond Platnumz anaenda. Huyu akaja akasema unanikosha sana unavyoongea, unasubiri simu iite then unaongea. Anasema you killing me. Damai. Kwa sababu kwamba utapindishwa mdomo siku moja Maimartha, shauri yako. Damai, hutaki kabisa tulale. Saa 9 hii kweli unaposti. Yeye anasema kwamba wanaume wa Dar es Salaam ndio maana wanaramba midomo. Huyu akaja akasema kwamba unalala umesomea nini mwanetu? Huyu anasema watu wa Mungu hawayuni bado mko macho kama mimi, mnang'atwa, kwamba bado mko macho kama mimi mnang'atwa na mbu. Huyu akaja akasema kwamba ehe jamani mambo kumbe ni mazito, kwa sababu kwamba hii inaitwa hakuna kulala, umbea saa hizi kweli. Huyu anasema wakubwa wanafaidi, hii familia ni asili yao, kila mke kwao kosa, kila siku wao tu. Anasema wangejifunza tu, anasema wangejifunza tu kujiheshimu kwanza, sio kuzalilisha wanawake kila siku. Hakuna mwenye unafuu. Anasema Ricardo Momo hii kiki na mkewe, mimi nimeona akiwa hospitali.
Hii kiki na mkewe mimi nimeona akiwa hospitali. Huyu hapa anasema moto atakaochomwa Maimartha hakai mtu. Huyu anasema yani utakuwa ni mkubwa balaa. Huyu anasema moto wa gesi kabisa. Kwa sababu kwamba kwa kweli nimecheka mpaka chai inataka kumwagika. Huyu anasema kwamba jamani, Ricardo Momo sikaposti jamani, yuko hospitalini jamani, mbele ya mtoto wake wa kiume. Anasema yupo Mondi au hujaona jamani hospitalini? Huyu hapa anasema jamani, Ricardo Momo sikaposti jamani, yuko hospitalini jamani. Kambeba mtoto wake wa kiume yupo na Mondi. Au hujaona Maimartha jamani hospitalini jamani. Huyu anasema mtoto wa kiume tena wakati unaambiwa ni mtoto wa kike. Huyu anasema wa kiume wa kwanza alikuwa amembeba anaingia naye hospitali. So inawezekana tayari ndio hivyo ruksa alipewa. Huyu anasema Maimartha muda wa kuwanga. Muda wa kuwanga huu. Huyu anasema nimegundua Tanzania wengi hatulali kabisa. Hii habari Maimartha aliposti usiku. Huyu anasema yani kila mtu ana bipolar. Huyu anasema wambea kwa sababu kwamba bado upo. Anasema ni saa 8 na dakika 12. Huyu anasema mimi nasikiliza hapa ni saa 9 na dakika 43. Huyu anasema kwamba do, yani ukijaribu kuweka simu chini unapitwa. Huyu anasema kuwa we Maimartha, wewe ungempa mumeo kwanza usiku huu jamani, mbona Momo alienda jamani. Huyu akaja akasema anaitwa Alia Ali. Huyu akaja akasema Maimartha, kuna umbea mwingine nataka kulala saa 10 saa hizi na robo. Huyu akaja akasema da, ngoja nikasonge ugali mwingine. Huyu akaja akasema damai ndo kwanza nimepanda kitandani jamani please. Huyu akaja akasema ila Maimartha kwa sababu kwamba ila Mai akaweka emoji ya kucheka sana. Huyu akaja akasema iti kasheshe da, ila Maimartha wacha nilale. Anasema kwamba nilale nimesomea nini mie? Huyu anasema kwamba wamuheshimu sana mtu, kwamba tumuheshimu sana mtu anayetupa umbea, maana anaupata kwa tabu sana. Huyu anasema Maimartha wewe ni noma, kwa sababu kwamba Alia ana drama already. Huyu akaja akasema ila Damai kwa sababu kwamba isije kuwa mtoto ni wa Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba umewaza vizuri, kwa sababu kwamba hapo Ricardo Momo hajaingia, baba wa mtoto ndo kaingia. Yeye anasema mtoto wa Zuchu lakini kazaa Nino. Anasema wabongo bwana akili yenu du. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje mwana CIA. Yeye anasema cheko la Damai mi hoi.